Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa katika soka la Tanzania. Mambo yanaonekana kuwa ni magumu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuamua kutupa taulo kuelekea kwa bodi ya ligi pamoja na TFF juu ya kile ambacho kinachoendelea. Mambo yanaonekana kuwa mazito tena kwa mara nyingine tena baada ya hatuchezi part 1 iliyotokea msimu uliopita. Sasa ni remix inafanyika kwa mara nyingine tena, ambapo klabu ya soka Simba Sport Club wao wamelianzisha jambo hili la kile ambacho kinachokwenda kutokea, huku ikielezwa kwamba huenda ngao ya jamii kwa msimu huu ikaota mbawa tena, yani isichezwe ama Simba kutokushiriki katika mchezo huo kutokana na kile ambacho wao wameweza kukitolea sababu na kuweza kuweka bayana juu ya yale ambayo yanayoendelea kwa sasa kuhusiana na mchezo huo, ambapo klabu ya soka ya Simba wanaonekana kutohitaji kuweza kucheza katika tarehe tajwa ambayo imepangwa. Kwa sababu gani? Sababu hizi hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili kubwa ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kuweza kufanyika kwenye kikosi chao. Karibu. Ebana, klabu ya soka ya Simba Sport Club ambayo kwa sasa inatoka Misri kuja kuweza kurejea kuandaa shughuli yao ya Simba Day. Kituo kinachofuata baada ya Simba Day itakuwa ni mchezo wa ngao ya jamii, na kituo kinachofuata baada ya ngao ya jamii itakuwa ni michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya awali. Sasa kile kinachokwenda kutokea, inaonekana ratiba kuwa finyu kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, huku ikizitaka mamlaka kuweza kusogeza mbele mchezo huo ambao ni mchezo wa ngao ya jamii. Yani pengine sasa klabu ya soka ya Simba inataka kwamba mchezo huo uchezwe baada ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu wakisogeza mbele ratiba hiyo, klabu ya soka ya Yanga nayo hawatopata nafasi ya kucheza ya kupumzika kucheza michezo yao ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kile ambacho kinachoenda kutokea. Sasa inaelezwa kwamba kuna hatari kabisa ya ngao ya jamii kutokuchezwa kabisa, ambapo inaeleza kwamba awali mamlaka za soka ziliwaambia Simba na Yanga kuwa ngao ingeweza kuchezwa kati ya tarehe 11 hadi tarehe 14, ila baadaye ratiba ikabadilika na mechi ikapelekwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025, yani siku kadhaa zijazo. Sasa Simba wanasema mechi ikichezwa tarehe 16 wao hawatapata muda wa kujiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Gaborone United ya Botswana ambao walipangwa nayo katika hatua ya mchujo ule, ambapo hatua ya mtoano ile ya awali kabisa. Ikumbukwe mechi hiyo itapigwa tarehe 20 ya mwezi wa 9 2025. Hivyo Simba wakimaliza ngao ya tarehe 16, kesho yake tarehe 17 watatakiwa kusafiri kilomita 3411 kwenda Gaborone, kisha tarehe 20 kucheza mechi kubwa na ngumu, kitu ambacho kwao kinawawia kigumu kwa upande wao, ambapo wenyewe wanasema ya kwamba itakuwa ni swala zito kweli kweli kwenda kucheza tu ndani ya siku mbili kucheza mechi kubwa nyingine tena ya kimaamuzi, jambo ambalo linaleta tafsiri ya kwamba pengine wanaona Mambo huenda yakawa ni mazito kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, huku taarifa kutoka upande wa pili ambao sasa ni wananchi Young Africans wao ambao na wenyewe ni wahusika katika hili, japokuwa wao watapata siku 3 za kupumzika baada ya kucheza mchezo wa dabi kuelekea katika mchezo wa hapa nazungumzia wa mtoano katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Young Africans wao wametoa tamko lao juu ya kile ambacho kinachoendelea. Ni kama vile Young Africans wanaona kama sasa itakuwa kama ni mazoea kwa maana pengine msimu uliopita zilikuwa danadana kama hizi, Simba alikimbia ile Machi 8 ambapo mechi ile haikuchezwa kutokana na sababu ambazo hazikuwa na mashiko, unaweza ukasema hivyo, kutokana na kile ambacho kilichoendelea. Yanga wao wamekuja na taarifa yao na wao wana hoja yao ambayo wameitoa juu ya mchezo huo ambao ungepaswa kuweza kuchezwa tarehe 16, ambapo wao Yanga wako tayari kucheza ngao ya jamii kwa sababu mechi yao ya kimataifa ni tarehe 21, hivyo watapata siku 3 za kupumzika. Ila wao Yanga wanasema tofauti na tarehe 16 ya mwezi wa 9 ambayo mamlaka ilipanga ratiba hiyo ichezwe ngao ya jamii, wao wanasema ya kwamba hawako tayari kwenda kucheza tarehe nyingine tofauti na tarehe 16. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo tunarudi katika lile sakata ambalo lilotokea msimu uliopita la hatuchezi, mwendo na kwenda kuwa ni ule ule wa hatuchezi, kitendo ambacho kinatoa tafsiri nyingine kabisa katika soka la Tanzania, ambapo kila mmoja anakwenda kushuhudia namna gani ambavyo yale ambayo yanayokwenda kutokea kwa sasa, ambapo ngao ya jamii pengine inaonekana kutoweza kupewa kile kinachoitwa uhakika zaidi wa kuweza kuchezwa kutokana na haya ambayo yanayoendelea kwa sasa. Vuta ni kuvute ya huku na kule. Huyu anasema kwamba ratiba sio rafiki, na huyu akipangulia ratiba anasema ya kwamba hatoweza kushiriki katika mchezo huo. Bado mashabiki wanabaki njia panda, zikiwa zimesalia bado siku za kutosha kabisa kuelekea mtanange huo, ambapo pengine kwa kile kinachoonekana huenda na wao ukaota mbawa kutokana na sababu hizi ambazo zimetolewa na klabu ya soka ya Simba ambayo yenyewe imesema ya kwamba mpaka sasa ratiba inaonekana kuwa ngumu zaidi kwa upande wao. Lakini hoja nyingine ambayo pengine watu wanasema ya kwamba huenda pengine Simba akifungwa na Yanga hatapoteza focus kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kupoteza hamasa kwa mashabiki zao. Hivyo basi ndo maana huenda anaikwepa mechi hiyo. Kwa watu wengine na maoni yao wamekuwa wakiweza kulitizama hilo kwa upande huo, lakini Simba yeye anachokililia ni kutokana na ufinyu wa ratiba ambayo imepangwa kuhusiana na kile kilichopo mbele yake. Tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatakayojiri katika sakata hili. Laweka maoni yako hapo chini katika upande.